Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, basi cha kufanya hivi sasa bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Ligi ya mabingwa barani Ulaya katika hatua ya makundi, na kuna mchezo mwingine hapa wa Monaco dhidi ya FK Crvena, ambapo mchezo huo mpaka hivi sasa Monaco wako mbele kwa magoli 3-0. Na ukija ukiangalia mfumo wa Monaco ni 3-5-2, mfumo hatari sana, wakiwa wameweka washambuliaji wawili, viungo wa tano na mabeki watatu, golikipa amesimama pale kama ilivyo kawaida. Ukija ukiangalia msimamo wa grupu ambalo wako nalo, Monaco wako nafasi ya tatu wakiwa na michezo 6 wakiwa na alama 10, alafu FK Crvena wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 6 katika nafasi ya 4. Pia mchezo huu unaendelea na matokeo yake yapo kama hivyo, highlight na magoli mbalimbali utaendelea kuyapata kupitia YouTube channel yetu. Na ukija ukiangalia katika mchezo huu kuna kadi za njano 2 mpaka hivi sasa. Umiliki wa mpira ni 52 kwa 48 kwa Monaco 52, hawa FK ni 48. Pia mchezo huu bado unaendelea na mchezo ambao unaonekana una nafasi kubwa sana kwa Monaco kwa sababu wako nyumbani, ambapo wameweza kujipatia ushindi wa magoli 3 mpaka sasa hivi, na ikiwa ni kipindi cha pili michezo hii au michuano hii ya UEFA Champions League ambayo inaendelea mpaka hivi sasa kwa hatua ya makundi, ambapo kunakuwa na timu 4 ambazo zinashiriki michuano hiyo katika group stage ambazo wanaweza wakawa wanafuzu. Sasa hizi ni hatua ya 6 katika michuano hii ambayo wanacheza ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Fanya kusubscribe YouTube channel yetu hivi sasa ili usiendelee kupitwa na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri ulimwenguni kote. Sisi tutakuwa tunakuletea kupitia YouTube channel yetu hapa kila siku, kila wakati. Wewe cha kufanya tu ni kusubscribe YouTube channel yetu na kutani on notification. Hii ni Mwamba 5 na karibu sana.